Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Katika pitapita kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na hii taarifa nikaona tujuzane taarifa hii ambayo ni ya kusikitisha, lakini pia ni jambo ambalo linapaswa kukemewa. Video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamke mmoja akibakwa na wanaume watano, lakini jambo baya zaidi ni kwamba wanaume hao watano wamemrekodi video na video hiyo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Imekuwaje wanaume hao watano wamembaka mwanamke mmoja? Lakini pia jambo baya zaidi ni kwamba wamemrekodi. Ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana na watu wakielezea stori hiyo, lakini pia wengi wakiandika ya kwamba inasadikika ya kwamba mwanamke huyu alitembea na mume wa mtu. Na kama umeangalia video hizo ambazo zipo tatu, vijana hawa wakifanya jambo hilo la kikatili, mwishoni wanamwambia binti huyo aombe radhi kwa kutembea na mume wa mtu. Ni video ambayo kidogo inaogofya, ni jambo la kusikitisha. Na ukipita kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kwenye ukurasa wa ex Mayor Ubungo Boniface Jacob aliandika kiurefu zaidi kilichotokea kwenye video hiyo wahusika, huku akiwataja wanaume hao kama ni polisi. Na baada ya kuandika hivyo, jeshi la polisi wametoa tamko rasmi na wameanza kufanya uchunguzi na kuwafuatilia wote ambao wameonekana kwenye hiyo video. Boniface Jacob, ex Mayor Ubungo, aliandika kupitia ukurasa wake wa X akiripoti hiki ambacho kimetokea. Alianza kwa kuandika: Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tax, Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye Mahitaji Maalum, IGP Camillus Mongoso Wambura na DCI Kingai. Moja, binti huyu ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Makangarawe, mitaa ya Msakala na Dovya, jirani na shule ya msingi Yombo Dovya. Amebakwa na vijana watano ambao ni askari wa moja ya vikosi vya ulinzi Tanzania kama wanavyojieleza katika video hizo tatu tofauti. Mbili, binti huyu amebakwa na kulawitiwa akiwa anarekodiwa video tatu tofauti. Tatu, askari hao waliomrekodi wakiwa wanambaka na kumlawiti wamesambaza video zote mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao afande ambaye amewatuma kumpatia huyo binti adhabu. Jambo la nne, kwa maelezo ya vijana hao ambao kwenye mabano hapa ameandika askari, kosa la huyu binti ni kutembea na mume wa bosi wao, yaani afande. Tano, mahojiano katika video hizo tatu tofauti zinaonyesha binti amekamatwa na kubakwa na kulawitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama Watanzania tuliohuzunishwa na ukatili huu tunataka moja, kuona vijana wote watano na kiongozi aliyewatuma wanakamatwa na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Mbili, kuona majeshi yetu yenye heshima kubwa sana barani Afrika yanajitenga na kashifa hii ya ubakaji kwa raia wake. Tatu, majeshi na vikosi vyote vinafanya msako na utambuzi wa watu hawa kisha wawakabidhi katika vyombo vya kisheria na kushtakiwa kama kweli ni waajiliwa wa majeshi yetu. Nne, kwa kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu Tanzania ni mama, waziri wa ulinzi ni mama, waziri wa wanawake ni mama, tunatarajia kuona wakichukizwa zaidi juu ya udhalilishaji na ukatili juu ya mtoto wa kike wao, wakiwa kama wazazi na viongozi wenye dhamana ya kulinda raia wa Tanzania. Tano, tukifumbia macho mambo haya tusije kushangaa kuona hata wanaume wakilawitiwa na watu wa namna hii kwa maagizo ya afande wao.
Hasa kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Watanzania wote kwa umoja wetu tupaze sauti mpaka watu hawa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Kwenye komenti huyu wa kwanza kasema, hii siyo sawa kabisa, sheria ichukue mkondo wake, wahusika wote wawajibishwe. Lakini katika posti hii pia Dorothy Gwajima, Dr. Dorothy Gwajima akajibu katika posti hii ya ex-mayor ubunge na kuandika salamu, asante sana kunitaji, nimesoma na kuwasilisha kwenye mamlaka yenye dhamana ya kuchunguza na kukamata ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani, watatoa taarifa kwa nafasi yao. Aidha, kwa namna yoyote ile taarifa hii inasikitisha na jambo kama hili halifai, ni la kulaaniwa na haliwezi kufumbiwa macho. Iwapo manusura au aliye karibu naye atasoma taarifa hii, wasiogope, watoe taarifa ili manusura apate msaada haraka, ikiwemo huduma za afya, kisaikolojia na usalama. Namba zetu ziko hewani, yangu mwenyewe ni, akataja namba na namba za wizara ziko kwenye bango hapa chini. Aidha, tuvipe ushirikiano vyombo vyetu, kila mwenye taarifa. Namba za IGP alizotangaza ni hizi hapa. Asante, tuendelee kushirikiana kulinda jamii yetu. Sisi ni jamii moja, uovu hapana. Namba ya mwenyewe Dorothy Gwajima waziri ni 0765345777, lakini pia namba ya IGP ambayo imetangazwa ni 06999899. Na baada ya hapo jeshi la polisi wametoa taarifa rasmi kuhusu hicho ambacho kimetokea. Moja kwa moja tuangalie hiki ambacho jeshi la polisi wametoa taarifa. Taarifa kwa umma kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana video inayosambaa ikimwonyesha binti anayesemekana ametokea Yombo Dovya, jiji la Dar es Salaam, akizalilishwa na kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki, kwani ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Tunapenda kutoa taarifa kuwa jeshi la polisi limeshaanza kulifanyia kazi tukio hilo ovu na la kulaaniwa. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia ni kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu mwenzetu. Pia tunatoa wito kwa mwenye taarifa ya kuhakikisha mkono wa sheria unawafikia kwa haraka waliofanya ukatili huu, wasisite kutusaidia kwa kutupa taarifa au kumpata kiongozi yeyote yule wanayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo, au toa taarifa kupitia namba hii 0699988899. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa ya Jeshi la Polisi, wameweza kuipata taarifa hiyo, lakini pia uchunguzi umeanza kufanyika ili kuweza kuwabaini wote waliohusika na kufanya ukatili huo katika video hiyo ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa zaidi, nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini kile ambacho kitaendelea baada ya hapa, basi tutakujuza au tutakufahamisha ili tuweze kujua nini kimeendelea. Lakini pia je, watu hawa wamekamatwa? Na kama watakamatwa, je, nini sheria itakifanya juu yao? Endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali, lakini pia maoni yako ni muhimu.